Sasa tuangalie namna ya kujibu maswali ya ufahamu, sababu mada yetu ni ufahamu, na hapa ni kukusaidia wewe kuweza kujibu maswali ya ufahamu. Mambo mengine tuliyoyataja ni kwa kuandaa tu, lakini lengo letu hasa ujue ufahamu ni nini, halafu uweze kwenda kujibu maswali haya. Jambo la kwanza katika kujibu maswali ya ufahamu ni kusikiliza au kusoma kila swali kwa makini. Narudia, kwa sababu mtihani wako utakuwa umeandikwa. Kwa wewe mwanafunzi wa sekondari, hapa kitakuhusu kusoma kila swali kwa makini. Utagundua kwamba wanafunzi wengi wanakosa maswali haya ya ufahamu kwa sababu wanashindwa kuelewa swali linauliza nini. Mfano, swali limeuliza, katika habari uliyosoma unadhani tatizo ni kiongozi au wananchi? Sasa wewe habari uliyoisoma pale, ukiisoma kwa makini utaona kwamba tatizo linakuwa linaonekana. Kama kiongozi amewaelekeza wakafanye kazi na hawakufanya kazi, tatizo litakuwa ni wananchi. Lakini kama kiongozi alishindwa kuwapelekea taarifa wafanye kazi, tatizo litakuwa kiongozi. Sasa ili kupata jibu sahihi ni wewe kupitia habari yako, kaisome kwa makini uweze kupata majibu sahihi. Jambo la pili, kutafakari kila swali. Kutafakari maana yake nini? Kupitia kwa makini, kuchunguza swali linataka nini, ni nini matakwa ya swali. Hapo utaweza kujibu vizuri. Jambo la tatu, kujibu kila swali kwa kifupi na kwa usahihi. Wanafunzi wengi kutokana na uzoefu unaonyesha wanajibu maswali kwa kirefu. Yaani baada ya kujibu swali liloulizwa, yeye anachukua sentensi nzima au sentensi mbili zilizomo ndani ya kifungu cha habari. Hapana, jibu swali. Mfano, umeelezewa Rehema alifanya labda kazi ya kwanza ya kufua nguo, akaenda kuuza duka, akaenda kulima mboga mboga na mwisho akafanya kazi kwenye kituo cha mafuta. Sasa mwandishi au mtunga swali anakuuliza, eleza idadi ya kazi alizofanya Rehema. Hapa nataka idadi ya kazi, sio anza kuniambia aliuza mafuta, alilima mboga mboga. Hapo utakuwa umekosa, kwa sababu amesema idadi. Kazi yako ni kusema tu ni kazi 4. Hapo utakuwa umepata. Ndio kipengele hiki, kujibu kila swali kwa kifupi na kwa usahihi. Kipengele cha mwisho ni kueleza maana za maneno kama yalivyotumiwa katika habari. Kueleza maana za maneno kama yalivyotumiwa katika habari. Hili swali lipo kila mtihani utakaofanya. Ndugu mwanafunzi, katika kutambua maana za maneno hutaruhusiwa kuingia na kamusi kwenye chumba cha mtihani. Sasa utafanyaje ili kujua maana za maneno? Mara nyingi mtunga swali huwa amekupa vidokezo. Vidokezo hivyo hapo nitakupa leo, japo utavikuta vingine katika kifungu chochote cha habari. Hakuna kifungu cha habari ambacho hakidokezi ama hakitoi mwongozo kwa mtahiniwa aweze kupata maana za maneno. Nianze na picha niliyochora hapa. Hii sio hesabu, lakini najua nyinyi mnaita hii michoro ya Venn. Sasa ukiangalia hapa kuna namba 1, namba 2 na namba 3. Picha namba 1 kuna giza nene, picha namba 2 kuna giza la mbali, picha namba 3 hakuna giza. Sasa nitakusimulia maelezo kidogo. Hizi namba 1, 2 mpaka 3 zinamhusu kijana mmoja ambaye aliota ndoto tatu. Ninarudia, picha 1, 2, 3, au mchoro 1, 2, 3 zinamhusu kijana aliyeota ndoto tatu. Kijana huyu katika usiku wa kwanza aliota yuko kwenye giza nene. Ndio hii hapa, usiku wa kwanza. Usiku wa pili akaota yuko kwenye hali ya utusitusi, na siku ya tatu akaota katika mwanga mkali. Ninarudia, siku ya kwanza aliota ndoto katika usiku mnene. Ndoto ya pili aliota akiwa katika hali ya utusitusi, na siku ya tatu akaota yuko kwenye mwanga mkali. Hapa mwanafunzi, nimetaka uandike maana ya Utusitusi. Kama unifuatilia vizuri, nimeshakudokeza. Siku ya kwanza giza nene, siku ya tatu mwanga mkali. Hebu chukua giza nene na mwanga mkali, utapata nini hapo katikati? Sasa yeye amesema ndio utusitusi. Kwa hiyo hapa jibu linakuwa ni rahisi sana. Ni sawa na mtu ambaye akichukua maji ya moto sana akachanganya na maji ya baridi sana, maji atakayopata yatakuwa ya hali ya katikati ambayo itakuwa ni vuguvugu. Kwa hiyo sasa na sisi hapa kuna giza nene, mwanga mkali, tunapata hali ya nini? Mwanga hafifu au giza hafifu. Ndio maana ya utusitusi. Kwa hiyo tayari nitakuwa nimeshakudokeza. Mfano mwingine wa kujua maana za maneno, anasema dunia tunayoishi imejigawa katika viasi vingi. Ina mchana wa jua na usiku wa giza. Ina joto na baridi. Ina vitu laini na vitu yabisi. Sasa mimi nataka kuambia maana ya vitu yabisi. Sasa umeona vitu laini na yabisi. Sasa kama kitu laini, kinyume cha kitu laini nini? Itakuwa ni kitu kigumu. Kwa hiyo yabisi inakuwa kitu kigumu. Kwa hiyo utakuwa unapata maana za maneno kwa maana kwamba utakuwa umedokezwa. Swala la msingi hapa kalivyoelezwa, usome kwa makini uweze kutambua kinachozungumzwa, halafu uhusishe muktadha, yani mazingira yanayozungumziwa, uweze kupata majibu sahihi.